Tunaposema ting tapa ting, kitu baada ya kitu. Yes, karibu sana. Hii ni Sat Media na wasaa huu bwana ni yule wasaa wa kupata dondoo mbalimbali. Na dondoo hizi bwana tunakwenda kuangazia masuala mazima ya kimichezo. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku, popote ulipo, stick hapo hapo twende mwanzo mpaka mwisho. Lakini kubwa ni kusihi, nenda katika akaunti yetu ya Instagram, hakikisha una follow akaunti ile. Lakini kule pia Facebook tupo, na kikubwa kabisa kwenye X na TikTok tupo pia, si ndivyo? Nenda katika akaunti yetu ya YouTube pale, subscribe ili uwe unapata taarifa zetu mara kwa mara tunavyoziweka. Utaona notification pale inakujia tu, tukiweka jambo tuna wewe unakuwa ushaungana na sisi kwa ajili ya kujua nini kimeendelea katika ulimwengu wa kihabari. Lakini sisi wasaa huu tunapata nafasi ya kupiga jaramba pamoja katika dakika chache za kimichezo. Yes, na leo katika hizi dakika chache za dondoo za kimichezo, najaribu kumtafuta mchambuzi wa masuala ya michezo, mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Huyu ni Adamu Kasim. Adamu Kasim, Google maktaba inayotembea hapa. Nataka tupige naye story moja mbili tatu. Ni namtafuta hewani tuzungumze. Huyu anatumikia kituo kule Abudi FM Morogoro kule, si ndio, mji kasoro bahari. Sasa namtafuta hapa tuzungumze moja mbili tatu juu ya mambo mbalimbali ya kimichezo. Kwanza nataka atupe mtazamo wake kidogo tu, tafsiri ya mwenendo mzima wa timu ya Yanga kwa kipindi hiki ukoje, yani kwamba huu mwenendo unaridhisha. Alafu mwisho tutamaliza na kibwagizo cha kumbukumbu ya zamani zamani, vya atatuambia nini kilitokea, si ndivyo bwana? Huyu hapa Adamu Kasim namtafuta nizungumze naye.
Hello.
Adamu Kasim, Google maktaba inayotembea
Habari ya mjini shi.
bwana, huku mjini salama sana. Morogoro anasemaje hapo
Morogoro salama, mvua mvua tu tumeamka nao hapa. Vipi Dar es Salaam hapa?
bwana? Dar es Salaam pia mvua inapiga sana huku, tunasema nzeni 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 tu, si ndio bwana?
Okay, tunashukuru bwana.
Bwana, nataka tuzungumze vitu viwili Adamu Kasim, Google maktaba inayotembea. Moja, nataka unipe mtazamo wako walau dakika moja tu juu ya kile ambacho kinaikabili klabu ya Yanga kwa sasa hivi. Ligi imesimama kwa maana siku 10 hizi kupisha FIFA Series. Labda huu mwenendo wa klabu ya Yanga na ubora wao, manake wengi wamezoea kuona Yanga wanaifananisha ile miaka 4 iliyopita ubingwa mara 4, labda wanafikiri ubingwa kuchukua ubingwa ule na kikosi kitabaki na ubora ule ule. Pengine Google maktaba inayotembea, Adamu Kasim, tuambie Yanga wanapitia magumu sana. Nini kinawakabili kwa kipindi hiki?
Okay, kiufundi kama mtaalamu na pia ni mwalimu wa michezo wa mpira wa miguu,
Ndio.
ninachokiona kwa upande wa Young Africans kuna matatizo kama matatu ambayo kwa haraka haraka, lakini kubwa zaidi nadhani la kwanza ni hili la swala kuathiriwa na majeruhi wachezaji kila mara, kwa maana wanamkosa Clement Mzize, wanamkosa Dickson Job, hapa katikati pia wamemkosa nani Ibrahim Bacca.
Ndio. Ndio.
Kuna mechi kama mbili hizi ambazo wamewakosa washambuliaji wawili kwa maana ya Depu mshambuliaji namba 1 pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Depo hatuoni. Yes.
Sasa kwa vitu kama hivi kwenye klabu wakosa wachezaji takriban watano wa kikosi cha kwanza, kwa mwalimu yote lazima atapitia kipindi kigumu. Lakini kingine ambacho ninachokiona kwa mwalimu Pedro, unajua hivi vilabu vyetu vinapowapa kazi walimu huwa hawawaambii pengine, au sijui walimu wanakuja na falsafa zao ama ule utambulisho wa klabu. Tumeiona Young Africans kione tangu enzi ya Profesa Nabi, ni timu ambayo inataka kucheza kwamba waumiliki mpira wa kushambulia saa zote, haijalishi katika uwanja wa aina gani ama mechi ya wapi. Sasa kitu ambacho nimekiona kwa Pedro, kuna tofauti kidogo na Gamondi, Nabi, tumeona bwa mdogo Lenane Sierra Movic, hata uwepo wa nani wa Miloud Hamdi. Yanga ambayo inacheza inakuwa inachukua mchezo, yani kwa maana wanakufanyia high pressing, wanachukua mpira. Kwa hiyo wameshazoea kupata ushindi, lakini ikiwa wamemiliki mpira. Sasa kitu ambacho nimekiona mfano kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kitu ambacho Yanga sidhani kama walikifanya kwa muda mrefu sana, sijaona wakifanya kwa muda mrefu, kwa maana kumwachia mpinzani kwenye eneo lake kupiga angalau pasi 7. Ni Yanga ambao utaona kabisa kwamba wamesogea, yani kipa timu mpinzani na mpira wameshasogea, anataka kukaba, kwa maana hawamruhusu mpinzani kumiliki mpira zaidi ya pasi 7 au 8, ni mara chache sana. Na kwenye ligi ya Tanzania bara pia nimeona Yanga mfano kwenye mechi dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, ni Yanga ambayo inakuja kukaba kwenye mid block, kitu ambacho tumeweza Yanga wakifanya kwenye mechi kama ya klabu bingwa, labda dhidi ya Ahly, dhidi ya Mamelodi, yani wanaangalia aina ya mpinzani. Lakini tumeona hata kipindi cha Gamondi, mechi zote ambazo Yanga pia wamecheza ugenini walikuwa wanataka kuchukua mchezo. Hata ile mechi ambayo walicheza dhidi ya CR Belouizdad miaka miwili iliyopita, nakumbuka kione, licha ya kupoteza bao 3-0 pale Algeria, lakini Yanga ndio walichukua mchezo.
Yeah.
Lakini tofauti ya Yanga ya Pedro Gonçalves ambaye mara nyingi anamwacha mpinzani acheze.
Na unaona mfano mechi dhidi ya Simba, wale madefender wa Simba Rushine Derek na Ismail Toure, wakati wanaanzisha mashambulizi, ile build up ya timu, msingi wa mashambulizi, unaona Depo anarudi nyuma, unamwona Dube anakimbia kurudi katikati, kitu ambacho zamani tulikuwa tunaona Kennedy Musonda, utamwona Joseph Gwede, utamwona Clement Mzize wanakwenda pale, yani kwa maana yule defender akianzia mpira wamefika kwenda kufanya marking, kitu ambacho sasa hivi kwa Yanga hakipo, na wenyewe wanaamini kwamba kwa nini timu ina defense dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, timu ambazo wanaamini wao wamezizidi kwa sasa hivi. Na hata kwenye hizo mechi ukitaka kuangalia sione, angalia mechi dhidi ya Simba, Yanga dhidi ya Simba, Simba aliingia kwa kuheshimu Yanga, hawakuwa na striker mshambuliaji halisi, walikuwa na force number 9, maana yake namba 9 wa uongo. Kwa maana nini? Walikuwa na hofia Yanga. Lakini Depu amefungua timu na nani, Pedro amefungua timu, amekuja na washambuliaji wawili, lakini cha ajabu yeye ndo anakuja ku defense. Mechi dhidi ya Azam hivyo hivyo, Aishi Manula na mabeki wake kina Zuzu wale kina Fuentes Mendoza wanaanzisha mpira pale bila washambuliaji wa Yanga kwenda kutia pressure na kunyang'anya mpira. Tuliona walikuwa na msemo wao kipindi cha Ramovic kwamba gusa achia twende kwao, kwamba wanakuja wanakukaba mpaka golini kwako, wanakushambulia muda wote, kitu ambacho kwa Yanga hakionekani. Hata pale wanapopata ushindi unaona ni ushindi ambao wameupata kwa mbinde, lakini yani kuna mechi chache ambazo Yanga wanahesabu, labda mechi ambayo dhidi ya JKT ndio walichukua mpira, walichukua mchezo wote wakashinda, wakamiliki kila kitu.
Yes. Pengine hapo hapo Google sasa.
Na
Kwa ufupi pengine sasa, na jana wamefanya kikao, Pedro Goncalves bado yupo sana na ameongezwa Abrahamidi Mwalimu ambaye alipita Azam, alipita KMC, alipita Yanga kaondoka. Kwa uchache sana nataka kurejea kwa Mwalimu, kuna msaada gani kwa klabu ya Yanga?
Kione swali zuri sana. Mwalimu, nakumbuka wakati anaondoka Gamondi akaletwa Sead Ramovic.
Ndio.
Yanga akaona kuna kitu kina misi ndani ya benchi lao la ufundi, wakamleta Mwalimu, kuna kitu kikaongezeka.
Ndio.
Alikuja kama mkurugenzi wa ufundi miaka miwili iliyopita, si ndio?
Naam.
Sasa baadaye ikaonekana kwamba sheria na wabana kumweka Mwalimu kama mkurugenzi wa ufundi afu akae kwenye benchi, wakambadilishia majukumu, akawa kocha msaidizi.
Ndio.
Kwa Ramovic akawa anafanya kazi kwa karibu na nani? Na Mwalimu. Baadaye alipoondoka Mwalimu nani Ramovic, alikaa muda mfupi naye Mwalimu akaondoka, lakini kwa maana watu wa Yanga waliamini sana uwepo wa Mwalimu katika benchi lao tofauti na vile ambavyo walimwamini nani Ramovic. Kwa hiyo hii pia kwa Pedro Goncalves, urejeo wa mtu kama Mwalimu ndani ya benchi la ufundi la Young Africans, licha ya kwamba ameambiwa mshikaji atakuwa bado yupo yupo, lakini sioni maisha yake kama analetwa mwalimu ndani ya timu ambaye alishapita, anakuwa kama msaidizi wako, anakuja tena, maanake unaongezewa msaidizi, inaonekana kwamba hawa wasaidizi waliokuwa nao pia hawatoshi, na wewe mwenyewe kuna baadhi ya maeneo hutoshi. Anakuja msaidizi ambaye anaijua timu,
Tena msaidizi wenyewe vigezo vya kuwa kocha mkuu anavyo na alishawahi kukaimu kuwa kocha mkuu wa hiyo timu.
alishakaimu, na pia kuna moja ya timu alishafundisha hapa, kama timu mbili amefundisha Azam kwa mafanikio, amefundisha KMC
Hata Yanga alishawahi hata Yanga wenyewe alishawahi kuongoza kama michezo miwili kama kocha, alikaimu kuwa kocha mkuu.
kama kocha mkuu kabla ujio wa Ramovic.
Yeah.
Kwa hiyo hapa unaona kuna taa ya kijani ambayo inawaka kwa mwalimu Pedro Goncalves, kwa maana anakuja. Unakumbuka enzi ile ya nani ya George Lwandamina alipokuja akabadilishiwa majukumu, alikuwa kocha mkuu pale nani Hans van der Pluijm, kwamba akapewa ukurugenzi wa ufundi, baadaye Pluijm akaondoka zake. Kwa hiyo hii kwa Pedro na yeye naiona kama kuna ishara ya kutokuwa na muda mrefu ndani ya kikosi cha Young Africans. Tayari umeona kwamba kuna kitu amekiona kwenye benchi la ufundi ya kitoshi, kwa ameongezwa hapa nani Abdulhalim Mwalin ambaye ni raia wa Marekani mwenye asili ya Somalia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakiona hapa kwa mwalimu Pedro kinaweza kisiwe sawa hapo baadaye.